Godfrey Vincent Ngwalanje ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wetu wa Songwe. Binafsi siku ya leo tulikuwa hapa mahakamani kwa ajili ya kufuatilia shauri la kamanda wetu Mdude ambaye amekamatwa toka tarehe 22 ya mwezi wa 11 tukiwa kata ya Halungu kwenye mikutano yetu. Lakini tokea tarehe 22 amekamatwa, alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini jeshi hili la polisi liliweza pia kuwazuia ndugu jamaa na marafiki na sisi viongozi wa chama cha siasa kwenda kumuona na ili tuweze kumpa huduma za kibinadamu. Kwa hiyo tulizuiliwa kumuona pale kituoni, lakini pia nilani sana jambo hili kwa jeshi la polisi, kwa sababu toka tarehe 22 alipokamatwa wamekuwa wakimficha vituo kadha wa kadha, ikiwemo Ileje, mara Mbeya, mara Inyala, mara Dar es Salaam, na hatimaye akarejeshwa Vwawa pale kituo cha polisi Vwawa. Na aliporejeshwa kutokea Dar es Salaam tulibahatika kwenda pale kituo, lakini tukakuta kuna amri, kuna zuio la kuto kumuona, ili hali na yeye ni mwanadamu anapaswa apate huduma za kibinadamu. Kwa hiyo jambo hili kwa jeshi la polisi mkoa wa Songwe kwa kweli ni aibu kweli kweli. Kwa hiyo tushukuru leo mahakama imeweza kutenda haki ya kupatikana kwa dhamana na kamanda wetu yuko nje kwa dhamana na bado mapambano yanaendelea. Kwa hiyo niwashukuru sana idara ya mahakama kwa kutimiza wajibu wao wa kimsingi ili kutoa dhamana.
Sema kwamba jambo la kwanza tunashukuru mahakama kwa kumwachia ndugu yetu kwa dhamana, na tunashukuru kwa sababu jana palikuwa na changamoto ambayo walisema kwamba mtandao uko chini, kwa hiyo ilishindikana, lakini kwa leo tunashukuru kwa hatua hiyo. Lakini jambo ambalo nataka niseme, kawaida kisheria mtuhumiwa kukaa kwenye kituo cha polisi ni masaa 48 kwa sheria za nchi hii, lakini Mdude ameshikiliwa kwa siku 15. Kama ameshikiliwa kwa siku 15, maana yake kilichofanyika ni kumtesa, ni kumtia hofu na kumrudisha nyuma katika mapambano haya. Hili jambo ni jambo ambalo ni baya sana kwa kweli. Sheria ambazo tumezitunga wenyewe, lakini leo zinakuja kuvunjwa na jeshi la polisi. Hili jambo ni hatari mno. Unapomkalisha mtu siku 15 unamweka mahabusu, tena mahabusu sio moja. Mara yake mara ya kwanza tulipokamatwa, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu waliokamatwa siku hiyo anapokamatwa Mdude. Na mimi ndio nilikuwa naendesha gari, Mdude alikuwa amekaa mbele, mimi nimekaa hapa, tuko naye hapa, mimi naendesha. Kwa Mdude amekamatwa siku zile, amepigwa sana jeshi la polisi. Wakati wa kukamatwa na alivyopigwa na wakati wa kushushwa hapa Vwawa kutoka kule Halungu tumeshushwa hapa Vwawa kituo cha polisi nje pale, napo alipigwa sana, na ndio maana mnaona hapo kichwani kuna makovu, kama waandishi wa habari mnaweza mkayaona, kuna kidonda kipo hapa kichwani, lakini ana maumivu sana, alipigwa kwenye mbavu, alipigwa na marungu miguuni, aliumia sana. Lakini sasa tumekaa pale lock up ya Vwawa au mahabusu ya Vwawa ya polisi, tunashangaa mwenzetu haonekani. Tunauliza Mdude yuko wapi? Mbona tumekamatwa pamoja, tumekamatwa eneo moja, na kweje hapa hayupo? Tunaambiwa kwamba yupo kwa rasio, atafanya nini? Ataletwa. Baada ya hapo hata sisi wenyewe tulitaka sio tukatae dhamana, lakini tukaona kwamba kwa sababu tulikuwa na mambo mengine ya uchaguzi na tunakimbizana na kampeni, tukasema basi kamanda wetu wakati tunaendelea kupambana kumtoa, ngoja tuendelee na majukumu mengine haya, kwa sababu siku zenyewe zilikuwa 7 tu na zilikuwa siku zimeshaisha. Cha kushangaza katika mambo yote ni kwamba Mdude aliwekwa lock up ya peke yake, mahabusu ya peke yake, na tena mara ya kwanza tukaambiwa amewekwa wapi, amefichwa wapi. Kesho yake alipokuja Mwabukusi kuonana na RCO, na mimi siku hiyo nakumbuka nilikuwepo pale kwa RCO na Mwabukusi, ndipo tukaambiwa kwamba Mdude yuko Ileje. Kwa hiyo tuliondoka kwenda Ileje na Mwabukusi, tulivyofika pale ndipo tukafanikiwa kuonana na Mdude. Sasa tunajiuliza maswali, hivi tangu lini sheria za nchi yetu zimefika mahali, inafika mahali mtuhumiwa anafichwa mahabusu aliyopelekwa? Kumficha tu maana yake dhamira yao haikuwa nzuri. Kuwekwa lock up kule maana yake huyo mtu umemzuia kuonana na rafiki zake, unamzuia kuonana na viongozi wake wa chama, unamzuia kuonana na ndugu zake. Maana yake Mdude hatujui siku zote zile alizokuwa amekamatwa amepelekwa kule, hatukujua amekula nini, amekunywa nini, kwa sababu leo wewe ukaniambia sasa tunauliza askari, anamuuliza mimi RCO, Mdude amekula nini? Alipigwa, ametibiwa au hajatibiwa? Tunaambiwa kwamba eti ametibiwa, kumbe alikuwa hajatibiwa. Maana hadi tunafika Ileje na Mwabukusi tukagundua kama Mdude hakutibiwa. Lakini pia chakula alikuwa hajala toka alipokuwa amekamatwa. Hivi sheria za nchi yetu zinazuia leo kweli mtuhumiwa wa kosa la kujeruhi Au kosa lolote lile, kunyimwa chakula. Mtuhumiwa anakuwa anafika mahali ananyimwa haki yake ya matibabu. Hilo ni jambo la hatari sana. Sasa tunashangaa huyu mtu leo anayetuhumiwa kwa kujeruhi amefichwa Ileje, ametolewa Ileje, amesafirishwa kupelekwa Mbeya. Alipofika Mbeya mjini pale, wakili Mwambukusi akafichwa, ambaye ni wakili wa MDUDE akafichwa, wakasema yuko tunampeleka Central pale Mbeya, Central Polisi. Kumbe hakupelekwa Central, akapelekwa kituo cha Nanyala kule Inyala. Amepelekwa Inyala, kituo chenyewe nasikia hakina tamaji, kina huduma mbovu, choo chenyewe hakuna huduma, yani ni hatari kweli, yani kwa usalama wa ndugu yetu aliyekuwa amekamatwa muda mrefu. Ametolewa Inyala, tukadhani sasa hao jamaa labda watamfikisha mahakamani, wakamsafirisha kumpeleka Dar es Salaam. Ameenda Dar es Salaam, alipofika Dar es Salaam, baada ya hapo ndugu zetu walioko Dar es Salaam akina Alphonse Lusako nadhani wengi mnamfahamu, maana jana naye alitekwa jana, lakini wataka kumteka jana, lakini jambo hilo wameshindwa baada ya kupiga kelele. Alphonse Lusako amefika pale na wengine walioko Dar es Salaam wakasema masharti ya kumdhamini MDUDE watakiwa watafute watu wawili ambao ni watumishi wa umma. Wakakamilisha kila kitu, wale watu wakapatikana na taratibu zikawa zimeshaisha kabisa za huyu bwana kudhaminiwa. Mara wanabadilika ghafla, wanasema hapana, unasafirishwa, tunakuondoa tena, unasafirishwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo akasafirishwa kutoka Dar es Salaam, licha kwamba alikuwa ameshakamilisha taratibu za dhamana, kuja kusafirishwa kupelekwa kuletwa Mbozi. Akafikishwa lock up ya Vwawa. Sasa alipofikishwa lock up pale ya Vwawa hapa Mbozi, sisi wote tulikuwa hatujui. Tulikuwa hatujui kabisa, maana tulianza kupaza sauti kwamba inawezekana huyu jamaa kwa sababu wamemkalisha muda mrefu ni anaye mbaya. Alipopelekwa Vwawa jana asubuhi, amemuona tu kwa bahati nzuri tu kamuona mtu anakuja kumwangalia ndugu yake pale lock up. Alipomuona ndugu yake lock up, akasema basi MDUDE anafahamu, akasema bwana mwambie Haonga kwamba niko hapa, naomba mpigie simu Haonga. Ndio mimi kupata taarifa na kuanza kutoa taarifa kwa watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii na kupiga simu. Kwa hiyo tumejua hivyo, lakini maswali ya kujiuliza, kwa sababu sheria zipo za jeshi la polisi. Cha kwanza kabisa, unapokamatwa na askari lazima ajitambulishe anaitwa nani. Lazima ajitambulishe, hata PGO inaelekeza hivyo. Lazima ajitambulishe pia yeye, aonyeshe kitambulisho chake, ama atambulishe majina yake, na akwambie tunakukamata kwa kosa gani, na aseme tunakupeleka wapi. Akishasema hivyo, mtuhumiwa sasa anaruhusiwa kuambia ndugu zake, mimi nimekamatwa, napelekwa sehemu fulani kwa kosa fulani, kwa hiyo ndugu zangu kama mnanitafuta kuja kunidhamini mtanikuta sehemu fulani. Lakini MDUDE hizo haki zake zote zilipuuzwa kabisa. Kuna msemo unasema haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa au ni haki iliyoporwa. Leo MDUDE ameporwa haki yake kwa sababu amechelewesha haki yake hiyo ya kumkamata kiholela, lakini ya kumkalisha mahabusu zaidi ya masaa 48 kwa muda mrefu, zaidi ya masaa 48 ambapo wamemkamata kwa muda wa siku 15. Kwa maana yake wamekiuka sheria hizo, na hili niseme tu kweli kabisa, hilo tu MDUDE anaruhusiwa kuwashtaki kwa hilo tu, kwa sababu haki zake zilipuuzwa na amemkalisha siku nyingi, tayari wameshamhukumu siku 15 hizo, unazungumza nusu mwezi, umeshamhukumu tayari, kwa sababu na watu wanakaa magereza mahabusu wanakaa wiki mbili, wako wanaokaa muda fulani, maana tayari wameshamhukumu. Na chombo kinachoruhusiwa kutoa hukumu kwa sheria za nchi yetu, kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama tu. Lakini jeshi la polisi leo kwenye nchi hii wamekuwa watu wa kwanza kuhukumu, kwanza kumpiga MDUDE hapa alipo anauma sana, lakini jambo lingine kumkalisha muda mrefu mahabusu na mambo mengine ya kumnyanyasa, kumtesa, kumtukana ni jambo baya sana. Kwa baada ya kuzungumza hayo, ndugu zangu, tunashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa na sisi kwa muda mrefu kufuatilia jambo hili. Tunaombeni sisi tunaodai haki, sisi tunaopambania haki za Watanzania, sisi sio majambazi, wala MDUDE sio jambazi, wala sio mwizi, na MDUDE hajawahi kuiba kitu cha mtu hata kimoja, wala hajawahi kuwa na kosa lingine baya lolote lile zaidi ya kusema kwamba eti amekosoa. Kukosoa kwa sheria za nchi yetu inaruhusiwa, kutoa maoni, kueleza fikra zako kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamruhusu mtu kueleza fikra zake, kutoa maoni yake inaruhusiwa. Sasa MDUDE anahukumiwa, na sio mara moja tu, mara nyingi, kwa sababu ya kueleza fikra zake, kwa sababu ya kutoa maoni yake, na kwa sababu ya kupambania haki za Watanzania. Na mimi niseme tu kwamba naamini hataacha, hata sisi wenyewe hatutaacha, kwa sababu tunajua tutapewa kesi nyingi sana.
Hata Mandela alikaa miaka 27 gerezani kwa sababu ya kutetea haki za watu wa Afrika Kusini, na tunajua kesi za kisiasa ni sawa na maji ya moto, na maji ya moto hawezi kuunguza nyumba. Asante sana.